Haleluya.
Hallelujah.
Kabla sijaenda kumkaribisha mgeni rasmi ili aweze kutoa hotuba yake mchana wa leo,
Before I invite our guest of honor to give his speech this afternoon,
ningependa kuchukua muda huu kuwakaribisha wahitimu wawili
I would like to take this opportunity to welcome two graduates
ambao watatupa ushuhuda
who can give us their testimony
ya kile ambacho kimefanyika katika chuo chetu cha Nob.
of what has been happening in our Nob Bible College.
Kuna mambo mengi sana ambayo yamefanyika.
There are a lot of things that have been done.
Kuna mahali ambapo watu wametolewa.
There are points people have taken from.
Kwa hiyo mhitimu wa kwanza ambaye ninamkaribisha ili aweze kutoa ushuhuda wake,
So the first graduate I want to welcome to give his testimony.
nimkaribishe Beatrice.
Let me invite Beatrice.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Bwana.
Amen.
Ninamshukuru Mungu wa madhabahu hii.
I thank God of this altar.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninasikia raha.
I feel joy.
Mungu wa madhabahu hii amenipa raha.
God, this altar has given me joy.
Wangapi wana raha kama mimi? Haleluya.
Amen.
Kipekee sana ninamshukuru Mungu kwa neema ya wokovu.
In a very special way, I thank God for the grace of salvation.
Kuna watu ambao
There are people
walikuja kwenye madhabahu hii kutafuta msaada wa Mungu
who came this altar to look for the help of God,
na wakaamua kujiunga na madhabahu hii.
and they joined this altar.
Lakini mimi nimezaliwa kwenye madhabahu hii
But I'm born in this altar
kwa sababu mimi nimeokoka kwenye madhabahu hii. Haleluya.
because I am born again in this altar.
Hata kama nilikuwa ninaimba, wengi wananifahamu kama mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania,
Even though I was a singer, many know me as a gospel singer in Tanzania.
lakini ni ukweli maisha yangu yalikuwa mbali na Kristo.
But truly my life was far from Christ.
Nilikuwa tu na Yesu ambaye ni mfano, lakini hakuwa Yesu.
I had Jesus who was an example, but not really Jesus.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu nimempata Kristo halisi kupitia madhabahu hii.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa kunipa baba. Tangu nimeanza kulelewa katika madhabahu hii, nimejua nguvu ya malezi. Kuna vita ambazo Mungu ananishindia, wala sipigani, naona Mungu akinitetea. Wale wanaokumbuka wakati nafika hapa nilikuwa nimechoka sana, nimekata tamaa. Nilikuwa nimechoka, nimekata tamaa. Nimeimba nyimbo nyingi, niliimba mimi ni dhahabu, lakini ukweli mimi sikuwa dhahabu. Kuna watu wapo kanisani lakini hatuko imani moja na watu hawajui. Ninashukuru Mungu kwa sababu leo natoa ushuhuda huu na mama yangu ninaamini ameshafika. Kanisa, ninaomba mnisikilize kwa makini sana. Watu wengi wanatafuta msaada, wanaacha kumtafuta Yesu na wanajikuta wanaangukia kwa walimu wa uongo. Wanafikiri wamempata Yesu, kumbe wamepata miungu. Wanafikiri wamewapata watumishi wa Mungu, kumbe wamewapata maajenti wa kuzimu. Baba yangu alifariki akiwa mdogo sana, tukiwa wadogo sana, sisi tulizaliwa watatu. Dada yetu wa kwanza alifariki. Mimi na dada yangu anaitwa Martha Mwaipaja, watu wote mnamfahamu. Sisi tumelelewa na mama peke yake. Mama yangu alikuwa ni mjane ambaye alikuwa anakataliwa na kila mtu. Kila alipokwenda alikuwa anakataliwa. Wakati nakuwa nilimwona mama yangu akiwa kichaa. Hayo ndio maisha ya mama yangu. Lakini akiwa ametubeba tukiwa wadogo, wakati anaendelea kumtafuta Mungu, watu walikuwa wanamwambia, watumishi wa Mungu walikuwa wanamwambia, mama unalia sana, una machozi. Watu wengi wamekukataa, lakini umebeba watumishi wa Mungu. Na Mungu atakufuta machozi kupitia hawa watoto. Wakasema jitahidi sana uwalee katika malezi yampendezayo Mungu. Nakumbuka wakati tumetoka Baba yangu amefariki, mama amefukuzwa huko ambako tulikuwa kwa baba. Tukatoka tukaenda nyumbani kwao kwa mama yake mzazi, mama ambaye ni bibi. Cha ajabu mama yangu alifukuzwa kwao na mama yake anaangalia, hakuweza kumsaidia. Wakati mama hana la kufanya analia. Siku moja tukawa tuko kwenye, tukaenda Makambako. Wakati mama anajitambulisha kwenye mtaa kwamba nimefika na mimi ninakaa hapa, wakati ana machozi sana. Tuligonga hodi kwenye nyumba moja. Tulimkuta mama amekaa anasoma Biblia. Mama akiwa na machozi sana, yule mama akamwambia, wao mdogo wangu, Mungu ameniambia amenipa mdogo wangu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Nataka nikwambie hakuwa mtumishi wa Mungu. Tangia hapo tuliipokea imani nyingine tofauti na hii ambayo nimeipokea hapa kwa baba yangu. Tukaambiwa kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu ambaye ametoka, alikuwa kanisani na akatoka kanisani kwa sababu Mungu alimfichulia siri ambazo watu wengine hawajui. Huyu mama tulimkuta akiwa ni mwanasiasa mkubwa. Alikuwa ni mpinzani wa chama cha kipinzani. Anasema Yesu atakuja kupitia siasa. Wakati huo mama yangu nusu kichaa nusu mzima, anaitika tu. Tulikuwa wadogo sana. Akatuambia kanisa ndiyo mpinga Kristo. Alituambia kanisa ndiyo mpinga. Akasema kupitia yeye tutamuona Mungu. Kwa kuwa kwetu maisha hayakuwa rahisi, tukaanza kumsikiliza. Tulifanya ibada na yule mama. Ibada zake tulikuwa tumtaji Yesu. Akasema kwamba yeye amefunuliwa na siri zote za ufalme wa Mungu, yeye ndo atakayezifunua duniani. Tulimkuta anafunga, anaomba sana, lakini alikuwa alitaja jina la Yesu. Kabla ya Yesu kuja, huwa anatanguliza wajumbe. Akasema kwa kusoma kwake Biblia amefunuliwa kuwa Eliya ameshafika. Na akasema kwa kuwa Mungu atakuja amejificha kwenye siasa. Akasema kwa kuwa kanisa halitamuona Kristo kabisa, ndio maana yeye ametoka kanisani. Tuliendelea kuishi maisha ambayo na kukua na kufundishwa mafundisho yaliyo nje na Kristo kabisa kabisa. Kwa kuwa mama alifukuzwa nyumbani, akashauri tuondoke twende mbali sana na ndugu zetu, kwamba wanaweza pia kumuua. Tulitoka na mama tukaenda mkoa mmoja unaitwa Chimara, kama unaelekea Mbeya. Tuliishi hapo na mama, tukijua kabisa tuna kiongozi, tukijua kabisa tuna mchungaji, tukijua kabisa kwamba sisi eti tumepata neema kuliko wengine, tumefunuliwa. Tulikaa pale. Nakumbuka siku moja niliota katika giza ambalo tulikuwepo, kwa kuna nuru ya Mungu kidogo, kulikuwa kuna huruma ya Mungu kidogo. Nimwambie mama, nimeota tuko Dar es Salaam. Mungu alikuwa akiniletea picha ya maisha ya mbele. Mamangu nilikuwa nikiota anatunza sana ndoto ambazo nilikuwa nikiota nikiwa mdogo, kwa sababu anasema ndoto nyingi ambazo nilikuwa nikiota anashangaa zinakuwa kweli. Kwa nilipomwambia mama nimeota kwamba tumeenda Dar es Salaam, tuliingia kufanya vibarua, mama alifanya vibarua, sisi tulikuwa wadogo, akatafuta kweli nauli tukaja Dar es Salaam. Tulipofika Dar es Salaam maisha yaliendelea, tukarudi tena kanisani, kwa sababu tulipotezana na ule mama kabisa. Tukarudi Dar es Salaam, bado maisha hayakuwa rahisi. Maisha hayakuwa rahisi wapendwa. Mungu anatoa mbali watu. Mungu ni wa huruma. Mimi kusimama mbele yako, sisi ndio wale tulikuwa nyuma sana. Tulikuwa na mama tu, sijui mjomba wala shangazi. Kitu kimoja tu, mamangu alikuwa kila siku anamtafuta Mungu. Mungu uko wapi? Tulikuwa wa nyuma sana. Yapo mambo mengi ambayo ningetamani mimi uyasikie, lakini kubwa ni jinsi ambavyo familia yangu imetoka kwenye hii miungu. Hatukuwa tunamwabudu Mungu wa kweli. Vile madhabahu hii mimi imenisaidia, na kila siku namuona Mungu akinisaidia katika jambo moja na lingine tangu nimefika kwenye madhabahu hii. Tulikuwa watu wa kukataliwa. Bahati nzuri tuliendelea kuwepo kanisani. Tulikuwa tunapenda kumtumikia Mungu sana.
Sana. Dadangu akaanza kuimba hivyo, tukawa tunaimba kwaya, tukawa tunaimba kwaya. Mahali popote sisi tulipokuwa tulikuwa tunakataliwa. Hata kanisani sisi tulikuwa tuna vita. Ilikuwa vita ni kali sana kwenye maisha yetu. Hata nilipokuwa nakuja hapa bado vita ilikuwa ni kali sana. Lakini watu hawajui. Nilikuwa naimba tu nyimbo ambazo najiuliza hivi ninachokiimba ni nini? Kuna watu wanakukumbatia umewaponya, lakini kwa sielewi. Tuliporudi kanisani, nakumbuka tulikuwa tunakaa, bado watumishi wa Mungu wanasema si tuko nyuma kabisa, kuna watumishi hapa wa Mungu, siku moja Mungu atawatumia. Kipindi hicho sisi mama yetu bado alikuwa ni kama kichaa, sio kichaa. Watu wa Mungu, Mungu ni wa huruma sana. Yale tuliyopitia sisi kwetu hata kula ilikuwa ni mpaka mama atafute siku hiyo hiyo ndio tuweze kula. Ashukuriwe Mungu kwa karama hizi, maana tusingekuwepo kanisani. Sema ukweli, tusingekuwepo kanisani. Tulipenda kuimba na tumeshaambiwa tangu tunakuwa sisi ni watumishi wa Mungu, tukapenda kuingia kanisani. Dada yangu akaanza kuimba kwa neema ya Mungu, akasikika sana, akasikia. Mama alikumbuka kwamba kuna watu, kuna wakati, kuna mtu aliwahi kunisaidia, kumbe anarudisha tena matatizo bila yeye kujua. Akasema, Martha, sasa hivi umepata hela, nenda tena Mbeya kamtafute huyu mtu. Ni mwanasiasa mkubwa na alikuwa mpinzani wa chama cha TLP. Akasema ukifika kwenye chama cha TLP usirudi mpaka umpate huyu mtu. Dada alifanya hivyo. Dada alifanya hivyo, alienda kumtafuta huyu mama, akarudi. Cha kwanza aliporudi alikasirika, kwa nini tumerudi kanisani? Na kitu kingine ambacho kilifanya mama amtafute, mimi nilikuwa naumwa sana na nimezunguka makanisa mengi, mimi sikupata msaada, kwa sababu hata nilichokuwa naumwa kilikuwa hakionekani. Mimi nimekuwa nikiwa naumwa. Akasema yule yamkini akija atamwombea mwanangu atapona. Kweli tulipofika akatuambia kwamba sasa, mwanzo alikuwa ametuambia kwamba Mrema, Augustine Lyatonga Mrema, yule mpinzani wa chama cha TLP, kuwa yule ndiye Elia. Na tuliamini hivyo. Nikikwambia hivi unaweza ukaona kama ni kawaida, ukaona kama mbona inashangaza, lakini kitu chochote kikipokelewa kama imani ni mbaya sana. Kwa yule mama alikuja. Mama alikuwa tayari ameanza kusali kanisani, kanisa lingine, na sisi tulikuwa tunasali kanisa lingine. Mama alitoka, alienda kuaga kwenye ile kanisa kwamba mimi dada yangu amerudi, mchungaji wangu wa kiroho amerudi, naomba niwaachieni imani yenu, mimi ninarudi kwenye imani yangu. Yule mchungaji akaomba, naomba nisikilize hii imani, mbona sielewi hii imani ambayo yuko nje na kanisa ni imani ya namna gani? Yule mchungaji alipokuja, alikuja kwa hasira kubwa sana. Akamwambia mama, wewe imani yako ambayo iko nje na kanisa ni imani gani? Yule mtu ni mkali sana. Yule mtu akamwambia, sikiliza, labda tu niambie kwamba kati yako wewe na Yesu uliokuwa nayo na Yesu wangu mimi, nani ana nguvu? Nakumbuka yule mchungaji kwa hasira akasema, kama Mungu aishivyo hautamaliza wiki mbili ukiwa salama. Yule mchungaji ambaye alikuwa anasali ambako mama alikuwa anasali, na huyu shangazi ambaye ndo alikuwa kiongozi kwenye hiyo imani alisema sio rahisi mtu kuona kichwa changu vile natoa kitambaa hiki, mambo yako yote yatakuwa wazi na itajulikana nani ana Mungu wa kweli. Haikufika wiki, Yule mchungaji aliaibika, kanisa lilimfukuza. Kila uovu aliokuwa akiufanya kwa siri ulikuwa wazi. Tukajua kabisa yule, tukajua sisi tuko salama na Mungu, na hiyo miungu imeshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ziliendelea. Baada ya kumleta huyu shangazi, kila kitu alitaka kuwa yeye wa kwanza. Vitu ambavyo sasa hivi kupitia mafundisho ninaelewa, nikaendelea kujifunza. Ni mtu ambaye alikuwa hana upendo, ingawa ni kama tulikuwa tumefunikwa tu. Watu wote katika imani ambao walikusanywa na huyo shangazi, walio wengi, nataka nikwambie mimi ndio niliwahubiria. Kwa sababu mimi mara zote nilikuwa nikiota ninahubiri. Nilipokuwa nikimwambia akasema kwamba wewe ndiye mtu ambaye utaifunua hii imani kwenye hii dunia. Alinipenda kuliko mtu yoyote, kuliko watu wote. Nilikuwa niko tayari si kufanya nini ukigusa hiyo imani. Nilikuwa niko tayari ukidhihaki tu kidogo, hicho kilio nitakacholia. Kukaa kuna upinzani mkubwa sana. Akawa ananiambia angalieni humo makanisani mnamoenda, msije mkajisahau. Mara nyingi alikuwa akiongea na mama, mama anamwambia sasa hao watoto huko ndio sehemu ya kupatia hela. Unaponiona, nilikuwa nikifika kanisani kama hapa, kanisa lote ambalo nikienda nilikuwa naamini kabisa ili kanisa lote limepotea. Hata kama nilikuwa ninalia, ninawalilia bila kujua mimi ndo niliyepotea. Nilikuwa nalia sana sana. Niliwatafuta watu wengi nikawashuhudia. Familia nyingi nilienda kwa sababu nilikuwa najiona hivyo nashuhudia. Siku moja nilikuwa nimeenda kuhudumu mahali, mchungaji mmoja akaniita katikati ya watu, akaniambia, wewe, Mungu ananiambia wewe sio tu mwimbaji. Alinikwaza kwa kipindi hicho, kwa sababu hata ninaowaimbia nilikuwa natamani waje kwenye hiyo imani. Ananiambia sio uimbaji, sizungumzii uimbaji, wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikapiga simu, tulikuwa tunamuita kamanda huyo mwenye imani yake. Nikamwambia kamanda, mbona wananiambia eti mimi tena mchungaji huko kwa walokole? Ananiambia wanataka kukuvuta. Nikamwambia shangazi, mbona mimi naota nawavusha watu kwenye madaraja? Akaniambia wewe, huyo unayembeba kila siku ni mimi. Nikamwambia sawa, nini nifanye? Ninaota mimi, nilikuwa naota kila siku natapika uchafu usioisha, natapika mavitu machafu isivyo kawaida. Nikienda kumwambia ananiambia huo ni ujumbe, itakiwa unyamaze kuwashuhudia watu.
Bado vifungo viliendelea kuwa vingi kwangu. Vifungo viliendelea kuwa vingi kwa mama yangu. Vifungo vimeendelea kuwa vingi hata kwa dada yangu. Kwetu sisi hakuna hatua ambayo imekuwa rahisi kwenye maisha. Haijawahi kuwa rahisi. Watu wanaona tu tunaimba, wengine wanatamani kuwa kama sisi. Hapana. Haijawahi kuwa rahisi. Vifungo vilikuwa vingi. Lakini bado siku moja nikasema, sasa mbona hivi? Mbona naishia kuota ndoto na mambo hayawi? Mimi naota ndoto kuliko kawaida. Lakini hizi ndoto naziona tu kwenye ndoto. Wakati mwingine namuuliza mama, mama ulisema, watumishi walitabiri kwamba sisi ni watumishi wa Mungu, utumishi huu. Siku moja tena nikiwa nimechoka sana, nilienda kwenye kanisa moja. Kulikuwa kuna mhubiri kutokea Zambia. Sikuwa namjua, ila mchungaji aliyenialika hapo amewahi kunialika tena. Na mimi nilikuwa nimejiambia kabisa moyoni, kuna wakati mwingine wanahubiri naelewa, sio kwamba sielewi. Lakini kuna kama hali inakuja, kile chote ambacho kimehubiriwa kinaondolewa. Na nikasema ikitokea mtumishi wa Mungu akajua kwamba kama mimi nimepotea na hii imani sio kweli, ikitokea kuna mtumishi wa Mungu akaelewa akasema hiki, basi mimi nitajua kwa nimepotea. Haikuwahi kutokea hivyo. Kwa mimi niliendelea kujiona niko sahihi. Yule mtumishi wa Mungu akaniita. Akaniambia, we dada uliyeimba, mbona naambiwa we ni mtumishi wa Mungu? Wakati ananiambia hivyo, mimi najua naimba kwa sababu hata kama ni kuimba pia si ni utumishi. Kwa mimi hata nilimwachia tu hivyo. Najua kwamba natumika na waleta watu, lakini kumbe nilikuwa nawapeleka gizani kabisa. Akaniambia, wakati anaendelea anasema kuna mambo Mungu ananiambia kuhusu wewe. Kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu, naomba tuonane nikimaliza huduma. Kweli nikapata nafasi ya kuonana naye, kwa sababu pia maisha yalikuwa yamenipiga sana. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye naenda mbele na kurudi nyuma na kuanza zero kabisa. Ninaenda baadaye ninaanza zero kabisa. Akaniambia, Mungu ananiambia kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini naona mambo mengi kwenye familia yenu. Ninaona miungu imeinuka sana. Mliuzwa nyinyi mkiwa wadogo kwenye miungu. Hata sikuwa naelewa anachokiongea. Mliuzwa kwenye miungu, lakini lengo msiweze kumjua Mungu kabisa. Kesi yako ni kubwa, aliniambia. Akaniambia, kwanza ninaona mnapitia changamoto nyingi. Akaniambia wewe na dada yako hamuongei, ni kweli. Akaniambia chanzo, hii vita yote ni ya mama yenu. Na kweli mama amepita kwenye vita kubwa sana. Mama ambaye alikuwa anatarajia kwamba Mungu ameweka baraka kwa watoto wake na siku moja atakula matunda kupitia watoto wake, sio kweli. Ninaongea hivi sio kwa sababu nataka niongee hivi ili ujue kwamba kuna watu wanaishi maisha ambayo kuna mtu hata yeye mwenyewe hajielewi. Watu wanafungwa nyinyi. Watu wanafungwa. Mimi dada yangu mnayemjua Martha Mwaipaja Ana uwezo kabisa wa kusaidia watu wengine, lakini sio mama yake. Na ndio mama ambaye ametulea sisi katika hali ambayo alipambana sana tukiwa wadogo. Nini kinatokea? Mamangu akiwekewa mikono tu, yanalipuka hayo maroho. Yanasema tuko tayari watoto wake, amezaa watu wakubwa sana. Kila anakokwenda mama akiombewa, amezaa watoto wakubwa sana. Hatuko tayari. Na mtoto wake tumemfunga hata asimkumbuke. Hata kama dada yangu ataiangalia hii. Dada yangu mimi anatembelea gari ya milioni 100, lakini mtamuona mama yake leo. Dada yangu anafungulia watu biashara na kununulia magari, lakini amesahau mama yake. Lakini sio yeye, sio yeye, sio yeye. Dada yangu anaponya watu wengine kwa kuimba kwake, lakini yuko nje kabisa, yuko nje kama mimi nilivyokuwa. Nataka kukuambia kwamba mimi kama mimi ningechelewa kumjua huyu baba, hata mimi hiyo roho ilikuwa inapandikizwa. Kuna wakati nilikuwa sitaki hata kumpigia simu mama yangu, nilikuwa siwezi kumpigia simu mama, pamoja ametulea bila ndugu yoyote. Mnamuona dada yangu ametambulisha hata watu baki kwamba ni ndugu zake, lakini sio mimi wala mama yake. Unafikiri ni akili ya kawaida hiyo? Kuna mtoto anaitwa Joan amekuja kwenye maisha ya dada yangu. Leo anamtangaza kuwa ni mtoto wangu, lakini ukweli hatuna undugu naye na hatumfahamu ametoka wapi. Ninaomba nirudi kwenye kile ambacho nilitaka kushuhudia. Wakati mwingine ukoo unainuka unamtukana mama. Mama akiombewa anasema ni mapepo analipuka, ni sisi tunakutukana. Na siku zote kwenye maisha yako tumekutumia maagenti. Wanakuja karibu ya maisha yenu ili kukutukana. Huyo mama alipofika katika kuendelea kwangu mimi kutokujua, nilichoka maisha, nikasema mbona sasa maisha yanyoki? Mbona sasa kila sehemu mimi nakuwa ni kama vile sielewi chochote. Ninaimba sawa. Hii nikaanza kujiuliza, huyu ni Mungu gani? Huyu ni Mungu gani? Yule baba nikamwelezea historia yangu yote, yule mchungaji ambaye alisema, akasema we mtoto unatakiwa ukae madhabahu ya mtu ambaye ana nguvu sana. Hivi hivi hautasaidika. Ninaona vita yenu kuwa ni kubwa sana na chanzo ni mama yenu. Nikakaa kwenye ile madhabahu na kutii. Yule baba alikuwa na upendo, alikuwa akiniombea. Nilishangaa kuona watu wote wanapata majibu isipokuwa mimi. Baba aliniombea mpaka analia, lakini mimi sikupata majibu, sikupata majibu. Wakati huo ninaanza kuona, wakati nahangaika hivyo, naanza kukiona kifo cha mama yangu. Nilikuwa naona kifo cha mama.
Beatrice, hebu mshangilie kwanza Bwana Yesu. Ushuhuda huu ni fundisho kwetu sote. Haleluya.
Amen.
Ningetamani angalau kwa kuokoa muda, ninajua una mambo mengi sana ambayo unatamani kutuambia ili tukajifunze, lakini ningetamani ufupishe kidogo ukielezea ni namna gani sasa na ulitufahamuje na ni kitu gani kimetokea kwenye maisha yako, vitu gani uliona, namna ambavyo umepata uponyaji, ili ikawe baraka kwetu sote. Na tunaamini ya kwamba Bwana atakupa nafasi siku nyingine ili uweze kutoa ushuhuda huu ili kanisa la Bwana liweze kujua nyakati tulizopo. Shangilie Bwana Yesu. Karibu.
Miaka 6 iliyopita kuna siku nilimsikia baba yangu Evangelist Daniel Joshua kwenye redio. Nilisikia sauti kabisa inaniambia mtafute mtu wa Mungu huyu. Nilisikia sauti
miaka 6
iliyopita. Nilijaribu kuitafuta ile namba, sikufanikiwa. Kujaribu kupiga ile namba kwangu sikubahatika ikubahatika kupokelewa, nikaacha. Maisha yaliendelea, lakini kuna siku nilikuwa nakumbuka kwamba kuna mtu nilisikia sauti nimtafute. Miaka inaenda. Sasa wakati nimeanza sasa kutafuta sasa kwamba hii hali sio ya kawaida. Kwa sababu nilikuwa naona vitu nikimpigia tu simama na niambia ni kweli hicho kitu napitia. Nikasema sasa nifanye nini? Naombewa sipati majibu. Nikakumbuka kwamba nimewahi kusikia sauti ikiniambia nimtafute baba. Siku moja napita hapa nikaona bango lake. Kwanza kuna siku nilimwona kwenye mitandao nikamwona ni kijana mdogo, nikasema kidogo ilinitatiza. Ataweza kunisaidia? Samahani baba. Sasa siku hiyo ambayo nilikuja, nilikuta wanaombea mtu mmoja mmoja, nikakuta watu wengi sana. Nikasema hapa si kesho tena hii. Bahati nzuri nilipata kibali. Kuna mtu alinifahamu akasema, "Binti, ngoja ngoja nikamwambie Pastor Ima." Pastor Ima akaniangalia akasema, basi kaa kwanza hapo. Nipata nafasi ya kumuona baba. Mimi tayari nilikuwa nimeombewa na watu wengi sana jamani. Na wengine nilikuwa nikifika tu katika huko huko gizani nilikokuwa, nilikuwa najua huyu sio mtumishi wa Mungu. Nikifika tu nitaonyeshwa picha yoyote tu, ninaacha. Hata nikiamua kukaa sipati chochote. Nakwambia kwa nafasi niliyokuwa nayo nilikuwa na uwezo wa kukutana na watumishi wengi sana. Nilipokutana naye aliniangalia kwanza, cha ajabu nilihisi kama kuna mvutano fulani, nilihisi kuna nguvu fulani hivi tu nilivyomuona. Nikaogopa. Akaniambia, naona miungu imesimama kukupinga sana. Milango yako neema yote imefungwa. Ingia kwenye toba, maombi ya toba siku 3 na Mungu atakurehemu. Moja ya kitu ambacho kilinifurahisha, hakuwa na maneno mengi, kwa sababu nilichoka kusikia maneno.
Ungemshangilia zaidi Bwana Yesu.
Nilichoka kusikia maneno mengi. Nikarudi na tafakari. Kwanza ni ule utisho ambao niliuona usoni kwake. Nikasema, hii ni nini? Mimi nikaa na tafakari tu ile. Nikarudi nyumbani, nikakaa. Kweli niliingia kwenye maombi ya mfungo wa siku 3. Nikaingia, nikatubu, nikapata neema ya kualikwa kwenye mkesha wa utakaso. Niliona utofauti mkubwa sana kati ya wahubiri wengi ambao mimi nimeenda. Watu wengi, mimi nilikuwa nalia tu, mimi nilikuwa namtafuta Mungu, nilimuona Mungu. Nataka nikwambie, nilijikuta yani roho inaniambia msikilize. Kila muda naambiwa sikiliza. Nilikuwa naambiwa tusikize, lakini nilikuwa nahisi kama nachomwa chomwa, kama sijui yani nilikuwa najisikia yani hali ambayo sielewi, lakini nilikuwa kuna muda nasikia raha sana. Nikatoka pale nikasema hapana, huyu mtu natakiwa niendelee kumsikiliza. Nilikuja hapa nikakaa pale, nikasema kuna kitu cha tofauti nimekiona kwa huyu mtu. Kwenye hiyo imani tulikuwa iko na mambo mengi.
Nimegundua kule hakuna upendo kabisa. Hakuna. Lakini kanisa hili tangu nimeingia, mimi nilianza kujichukia. Kama mnakumbuka, nilikuwa nimefika hapa nimepauka, sijui kama mnakumbuka. Nimechoka. Hapo kwa nimechoka. Kupitia mafundisho nikana kuna mafundisho yalikuwa yananilenga mimi moja kwa moja. Kuna mafundisho ambayo alikuwa akihubiri nasikia kama moyo unataka kutoka. Kuna wakati mwingine naambiwa toka nje, kwa nini uko hapa? Kuna wakati mwingine unasema we hapa sio sehemu yako. Kuna sauti nilikuwa naisikia inaniambia msikilize. Nilikuwa nabaki na hiyo sauti sasa, msikilize. Nikajikuta nimekaa nyumbani siku hiyo. Nikatoka nikamwambia Pastor Ima alinipigia simu akasema uko wapi? Nikamwambia nipo Pastor. Lakini mimi kuna namna ambayo nikikaa mle kanisani nateseka. Kuna kitu nataka niongee na baba. Yaani hivyo ndo nasikia ndani nikikaa pale, mwambie atakusaidia. Nikatoka nikamwelezea baba. Akasema mwanangu, kila kitu kitaisha.
Jesus.
Akasema hata vita ambayo mmekuwa mkipigana nayo itaisha. Aliniambia hamkuwa sawa, hiyo imani sio ya Mungu. Alinipa maelekezo, aliniombea sana. Lakini hata baada ya kuombewa ndio nikaanza kuiona vita macho kwa macho. Mimi nilikuwa nafikiri ni kitu wala hakuna shida, mimi si kuona mtu anawanga huko. Nilianza kuona ule mama akinitokea macho kwa macho. Siku hiyo nakuja naona uzito wa kuja kanisani. Nasikia sauti inaniambia mpigie simu mwambie kwamba wewe kwenye hiyo imani haupo tena. Nikampigia simu. Nikamwambia, nikamwamkia nikamwambia mimi nimeokoka sasa. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Jesus.
Jambo la pili, mimi nina kiongozi tayari wa kiroho, nina baba yangu, nikamtaja jina, anaitwa Evangelist Daniel Joshua. Akaniambia, akataka kuongea sana, nikamwambia hapana, sijakupigia ili kusikia kitu chochote kutoka kwako. Nilikuwa nimekupigia kukupa taarifa. Kuanzia leo mimi sio sehemu yako, mimi siko huko tena. Akampigia simu mama kwa haraka sana. Akamwambia binti kaniambia hivi na hivi. Mama akasema niliwaingiza wakiwa watoto wadogo. Sasa hivi wamekuwa wanamjua Mungu ambao wanaita. Mtu wa kwanza nikamwambia mama hatukuwa sawa. Na ninataka kuwashuhudia wote ambao mimi binafsi niliwaingiza kwenye hiyo imani. Kwa sababu baada ya hapo sikuwa najihisi kutulia, nilikuwa nasikia tu yani nishuhudie watu. Mpaka nilikuwa naota kabisa ninaenda naota mtu naenda napata habari naenda kwa mtu fulani kamshuhudie. Na nilikuwa nawaleta hapa kanisani. Nikaenda kuwashuhudia, ikawa ilikuwa rahisi kwa sababu mimi ndio niliwaingiza, sijui ni neema tu ya Mungu. Amebakia mmoja tu, lakini naamini Mungu atamsaidia.
Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu tena.
Mimi nilikuwa na vifungo vingi sana ambavyo kiukweli moja ya kifungo kikubwa ambacho kilinitesa na mara nyingi nilikuwa nikimwamsha mama, Hata usiku nalia sana. Sikuelewa imetokana na nini. Vifungo vilikuwa vingi. Nakumbuka nikiwa darasa la 5. Vifungo vilikuwa vingi, lakini hichi kifungo kimenitesa sana. Nikiwa darasa la 5 siku moja niliota. Niliota natembea kwenye barabara, katikati ya barabara. Lakini nikiangalia upande wa kushoto na upande wa kulia, na nilikuwa mtoto mdogo kabisa. Niliota kila aina ya uzinzi wa uasherati ukifanyika, naangalia kwa macho. Na hiyo ndoto ilikuwa ikinijia mara nyingi. Nilikuwa naamka namwamsha mama, ati nimeota hivi. Tunalia na mama, tunaomba, lakini sikupata majibu. Hiyo ndoto ni mbaya. Cha ajabu ambacho kitu ambacho nikushuhudie, sikuombewa hilo jambo.
Yes.
Nilipokuja hapa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nijikuta sioti tena hiyo ndoto.
Shangilie Bwana Yesu. Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Jambo lingine ambalo Mungu amenitendea,
Ndio.
nilikuwa na changamoto kubwa ya usahaulifu. Kumbukumbu ni kitu ambacho kimeninyanyasa sana kwa muda mrefu. Ukiongea sana, ukimaliza mimi nimesahau. Hata nyimbo yangu nisipoimba muda mrefu, nilikuwa najikuta kabisa hiyo nyimbo ninaisahau. Wakati niko kwenye hilo kanisa ambao nimetoka, yule mtumishi akaniambia kwamba unatakiwa usomee uchungaji. Nilitii kwa sababu pia nilikuwa nataka tu msaada wake, mimi nilikuwa sielewi kuhusiana na huo uchungaji. Ananiambia una huduma. Nikamwambia hivi, unajua kabisa kwamba baba mimi sielewi. Akaniambia nenda na Mungu atakusaidia. Alikuwa akiniombea sana. Nimekaa kwenye hilo darasa, nilikuwa nasoma Bahari Beach pale. Nikawa tu namfurahisha, sielewi. Na ndivyo ambavyo mimi sikumaliza masomo kwa sababu ya hizo kumbukumbu. Nikaja hapa, nakumbuka siku ya kwanza tu, ya pili Pastor Ima akaniambia unatakiwa kuingia kwenye darasa. Nikaona yale yale, nikaacha. Nitamani kumwambia mimi siwezi kusoma kwa sababu ya kumbukumbu. Kwa sababu hata nikitaka nizingatie jambo lazima nisikilize sana. Ikaenda hivyo, akaja mara ya pili nikakuta akaniambia tena unatakiwa uingie darasa. Mara ya tatu nikaona nikaacha niende. Inawezekana ni kweli yale yale tangia huko nilikotoka. Nikaja darasani. Cha kwanza nililipenda sana darasa.
Shangilie Bwana Yesu.
Na Mungu amenisaidia kabisa, nimesoma katika hali ya kuelewa kabisa. Sio tu hivyo, nilikuwa mimi nasoma Biblia sielewi. Sasa hivi ninaelewa kiwango ambacho ninashangaa. Ninaweza kusoma Biblia na nikajua nilikuwa sielewi kabisa. Ninamshukuru Mungu sana, nayo mengi ya kuongea.
Amen.
Mimi ni mtoto wa madhabahu hii.
Shangilie Bwana Yesu. Ungeshangilia zaidi ya hivyo.
Baba yangu hana maneno mengi. Baba yangu anasemaga tu tii, Mungu atakusaidia.
Shangilie Bwana Yesu.
Nyenyekea kwa Mungu, Mungu atakusaidia. Nimefikisha mwaka sasa, ninamshukuru Mungu.
Wakati mwingine nilimuona baba yangu kwenye maono na kwenye ndoto akinifundisha mara nyingi. Wakati mwingine nilimuona akiniombea na huku kichwa changu kiko wazi. Alikuwa akiniombea sana. Nikifumba macho ninamuona. Namwambia mama, mbona huyu mtumishi wa Mungu namuona kwenye ndoto? Mama akaniambia ana mamlaka makubwa sana katika ulimwengu wa roho.
Shangilie Bwana Yesu tena. Beatrice, ushuhuda wako ni mrefu na Bwana atakupa nafasi wakati mwingine ili hao watu wa Mungu waweze kusikia zaidi na zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yake na kwa ajili ya ushuhuda wake. Mshangilie Bwana Yesu. Hayo ni matunda ya Nob College. Mshangilie Bwana Yesu tena. Nina imani wahitimu wamesikia ya kwamba watu walioko nje huko hawataki maneno mengi. Hawataki nini? Maneno mengi wamesikia kwenye dini, maneno mengi wamesikia huko. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka kuona nguvu za Mungu kwenye maisha yenu ili ziweze kuwabadilisha.